Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakopitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bada pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, unafahamu kuhusiana na ubora wao. Ukiachana na hivyo tu kuwa kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kileleni pale, pia Young African unaweza ukawataja kama mabingwa ambao wanakwenda kulifukuzia ama kuiwakilisha nchi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwenye hatua ya robo fainali. Ndio kitu ambacho sasa hivi Yanga anakipambania kwa hudi na uvumba kabisa ili kwa hiyo Yanga unaweza kuona namna gani ambavyo wanapambana kuweza kuhakikisha wanaitetea nembo yao ya Young African pamoja na kuweza kushiriki michuano hiyo katika hatua ya robo fainali, na tayari wameshaweza kupambania jambo hilo. Wanachosubiri tu ni kwenda kuanza kucheza kwenye hatua hiyo ya robo fainali. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Young African ambaye kwa miezi zaidi ya mitatu hayupo kambini. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Zanzibar Finest, si mwingine anazungumzia. Sasa wakati huo ambapo Faisali hayupo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, watu wakijiuliza, je, sakata la Faisal mwisho wake unakwenda kuwa ni upi? Na huku Faisal akiweza kuonekana kuweza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania na kwenda kucheza huko, ambapo nafahamu kwamba Tanzania iko kwenye michuano ya kuweza kufuzu AFCON, ambapo kuna timu ya taifa Faisal ameweza kuitwa chini ya kocha mpya. Watu wakawa wanajiuliza kwa nini Yanga achezi lakini kule kimataifa anacheza, tena ameweza kuitwa. Kwa hiyo inaonekana kwamba Faisal ana mchango mkubwa sana kwenye soka la Tanzania. Sasa taarifa ikufikie kwamba sasa hivi Young African baada ya kuweza kumtumia ujumbe wa Faisal kuweza kurudi ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, huku Faisal yeye alienda zake TFF kuweza kuomba kuweza kuvunja mkataba kati yake yeye pamoja na klabu ya Young African. Sasa unaambiwa bosi wa klabu ya Young African sasa hivi wanapambana udi na uvumba kuweza kuhakikisha kiungo huyo anaendelea kusalia ndani ya klabu hiyo, huku inadaiwa kwamba wanasubiri Faisal aweze kukaa kutulia kuweza kumaliza mambo yake, alafu aweze kumuita chini ya mabosi. Hapa nazungumzia GSM mwenyewe Ghalib Said Mohamed pamoja na rais wa klabu ya Young African Bwana Engineer, ili kuweza kuhakikisha wanakaa chini kuweza kulimaliza swala hili, ikiwepo kwamba mjadala mkubwa ni Faisal aweze kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwa mshahara ambao utakuwa ukiweza kuendana na ubora wake ambao uko nao kwa sasa hivi. Kumbuke kwamba Faisal aliweza kuondoka Yanga kwa sababu ya masuala ya kimaslahi zaidi, lakini wengi wanadai kwamba Faisal labda kutokana na zile ofa ambazo zilizokuja hivi karibuni juu yake, ndio maana akaweza kufikia maamuzi hayo na si kingine. Sasa Yanga wanataka kuweza kutibu ugonjwa huo wa kuweza kumwongezea mshahara ambao unazadiwa kwamba unakadiriwa kwamba huenda ukafikia zaidi ya shilingi milioni 15 za Kitanzania taslim kabisa ambazo atakuwa akizipata mwisho wa mwezi pale ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa itakuwa sasa ni upande wa Faisal mwenyewe, kama Yanga endapo ikifanikiwa kuweza kuweka ofa hiyo, basi itakuwa ni upande wa Faisal sasa kuangalia, je, anastahili kuendelea kubaki ndani ya klabu ya Young African ama anataka kuondoka kama alivyodai kwamba sasa hivi anataka kwenda kutafuta changamoto nyingine pahala kwingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachosubiriwa kwa sasa hivi. Watu wameona kimya, hakuna taarifa mpya kuhusiana na Faisal na nini toka alipoenda timu ya taifa. Sasa taarifa kwamba Yanga bado wanayo nia dhati kwa Faisal, ni wanachosubiri tu ni kwamba Faisal aweze kukaa na viongozi wa Yanga ili waweze kulitatua jambo hilo, huku mambo matatu yatakuwa ni ya jambo ya msingi yakiweza kuzungumzwa: Fei kuondoka Yanga, Fei kubaki Yanga, pia kuwa na maslahi ambayo anayataka. Hiyo ndio kitu ambacho kina.